Tunaendelea kuzungumza ya kimichezo kupitia M15 TV. Naitwa Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian, na anazungumza hapa na shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club, anafahamika kama K Mziwanda, sio mgeni sana kwenye TV yetu ya M15 TV. Tumemtafuta hii leo kwa ajili ya kuzungumzia mchezo wa jana, lakini pia yapo mengi ambayo tutazungumza naye, utapata kuyasikia na kuyatazama kupitia M15 TV. Ni kusihi tuendelea kusubscribe, kulike, kushare, kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa na habari mbalimbali za kimichezo. Karibu tuzungumze na K. Mambo?
Safi.
Uko vizuri?
Kwa vizuri.
Mambo yanakwenda?
Tunashukuru Mungu alhamdulillah. Hapa eh?
Uko na furaha K?
Vibaya mno, kwani sifurahi wakati timu yangu inanipa raha. Sisi ndio wale wale waliotukataa wakasema tufiki mbali, sasa tumejipata.
Uko wapi?
Tuko kileleni.
Hamjaruhusu goli? Na magoli 6 mpaka sasa hivi.
Pointi 6, timu pekee ambayo haijaruhusu goli. Magoli 6 pointi 6. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, kwa sababu kama unakumbuka wiki moja juma ngapi? Jumamosi, Jumapili. Tumetoka kusweti baharini kule. Tulikuwa tunaangalia mpira huku jasho linatutoka na uko baharini. Na watu wanasema baharini kuna upepo mwanana, lakini mimi niliona ina nyuzi joto 60 mpaka 120.
Joto hili.
Lakini vibaya mno.
Yaani uko baharini lakini unahisi joto.
Lakini tunashukuru Mungu kadri siku zinavyozidi kwenda, tunaendelea kuiona, tunaiona Simba yetu ambayo tumezoea. Na hii Simba inayokuja safari hii ni Simba ya asali na maziwa.
Asali na
Simba tamu, Simba nzuri, Simba yenye kupendeza, Simba ambayo utamani kuikosa kuitazama. Yaani hata kama mechi itawekwa saa 8 za usiku, basi sisi kama wana Simba hatuwezi kulala kwenye vyumba vyetu ama store zetu ambazo tumepanga. Sababu wengine tunakaa store. Chumba kimoja sio chumba, ni store.
store. Kwani wao unakubali?
Huwezi kulala. Sasa je, nakataa nini? Haya, nakataa nakaa chumba na sebule. Chumba kimoja. Tena sio chumba kimoja cha Uswahilini. Sijui unanielewa? Mimi naoga kwenye choo ambacho jua kijaezekwa na sijali. Sijui umenielewa? Sijali wala.
Kuelewa?
Yaani vyoo vya Uswahilini mkiwa mnaoga hivi, mnasalimiana, hai mko chooni mnasalimia. Asubuhi jirani.
Mnaonana vichwa.
Tunaonana vichwa na sio shida zetu. Kwa nini useme unakaa kwenye nyumba ya vioo vya aluminium wakati madirisha yamewekwa nyavu za hizi ndio nyumba zetu. Umeona madirisha?
Umeziona? Uhalisia kabisa.
Sasa unataka uwaigizie watu ukiumwa ukose msaada.
Kija sasa wanasema kumbe K ndo anakaa hapa, lakini wakijua kwa rahisi.
Na Sasa je, na ndio raha ya kuwa huru. Yaani unamdanganya nani sasa? Yaani unadanganya maisha yako. Kikubwa ni kupambana, tutoke tulipo, twende mbele. Lakini sio uanze tena kuambia watu unakaa Masaki kumbe unakaa Tandale kwa tumbo. Uswahilini. Umekula sana ni vichwa vya kuku, miguu, tumbo. Hivyo.
Miguu ya kuku.
Wewe umetoka kwenda sehemu ya kuenjoy sana, umeenda uwanja wa Lasco kwenda kuangalia ndondo au umeenda zako kwa Mkapa kwenda kuiona Simba. Sasa sisi ni wale watu ambao hatujipagi kwa sababu kujipa kitu ambacho hukimiliki ni mzigo.
Kutesa kwanza.
Kitu ambacho sipandi ni daladala. Kwa sababu nina pikipiki naendesha mwenyewe, mwenyewe dereva. Lakini vitu vingine hivi, sometimes tunakula mlo mmoja tu. Alafu tukitembea hivi tumependeza kama tunakula milo mitatu.
Watu hawajui.
So wanasema umaridadi unaficha umaskini. Kujipenda pia raha. Na niwahakikishie Uswahilini siami. Wewe utapata wapi chumba unalipa kodi 20,000 30,000 wapi?
Lakini kwa nini K
Sasa sina hela. Yaani mimi najikuna ninapopaweza. Sina hela. Yaani kwa nini unalazimisha mambo?
ambayo huna uwezo nayo?
Kwa wakati huo.
Matokeo yake watu yanawapo.
Baadaye hapo tunaanza kutiana. Unaugua, watu wanasema yule si ana mjengo wake, kasema anamiliki gari, si auze akajitibie. Kumbe maskini ya Mungu hata pikipiki hujawahi kumiliki.
Huna gari.
Unawaigizia watu ndani. Mimi maisha yao siyawezi. Mimi ni mtu ambaye niko real sana. Hususan kwenye vitu vinavyohusu maisha. Watu wapunguze uongo uongo. Sijui umenielewa. Kwa hiyo sisi watu wengine hata Simba ikisema inacheza saa 8, kwa sababu mtu kama mimi ambaye niko single, niko singular, single ring, double single, double single, single single ring.
Singular.
Umenielewa? Sina muda, yani sina chochote cha kunifanya eti mimi Simba icheze saa 8 eti nilale. Kwa nini nilale?
Unalalaje?
Kwa sababu sisi watu ambao tuko single ring, double single, singular.
Kwa raha gani?
Sijui umenielewa?
Kuelewa?
Tuna enjoy maisha.
Kwa sababu tunayo Simba. Umenielewa? Kwa hiyo binafsi niseme tu kwa mpira ambao mnyama amecheza jana, hata aseme mechi anacheza saa 9, ule muda wa wanga. Unajua muda wa wanga?
Saa 8, saa 9 hivi.
Na maeneo ninayokaa kuna wanga.
Hata uogopi ndugu yangu akikusikia?
Sasa mimi si Mtanga. Mimi Mtanga bwana. Kwa baba nimezindikwa, kwa mama nimesimikwa. Kwa hiyo utachagua wewe.
Kagumu.
Yani in short ni kwamba sitishiki na hivyo vitu. Kwa hiyo sometimes wanakuja tunapiga story mimi na wanangu. Naambia bwana sijalala saa hizi.
Subilieni kwanza.
Subirini kwanza nilale, alafu muanze na shughuli zenu. Kwa hiyo hata Simba safari hii ikisema inacheza mida ya wanga, wale watu wa kupaa na ungo, mida hiyo tukaangalie mechi.
Utaruka nao.
Mimi nitaamka nitaenda kwa Mkapa. Bwana, hii Simba ya asali na maziwa ni tamu sana. Na hapa ni robo tu, na kumbuka haina kocha.
Okay, lakini unasema mchezo wa jana ndio umefufua matumaini sana kwenu mashabiki kutokana na Simba kuiona michezo ya nyuma ile mlikuwa bado hamjalizika, lakini kadri siku zinavyokwenda mnaona performance inaongezeka. Ni kweli hilo au ni kwa sababu ya ubora wa kocha Matola kwa kile ambacho amekionyesha jana?
Nafikiri tumesajili wachezaji wengi na wachezaji wote wanapaswa kucheza. Timu ilivyoanza ilianza, hata wewe umeanza kukua tu kakaa ukakaa hivi. Inakuwa hivi chirrrr, inapanda. Umenielewa? Kwa hiyo hicho ndo ambacho kimetokea. Kikubwa tu ni wana Simba tu wavumilivu. Tusiwe na mihemko, tupunguze kulopoka. Leo mchezaji huyu amekosea, kesho atafanya vizuri, utampigia makofi. Kwa mfano, unamuona Joshua Mutale Budo ni kama amejiupdate hivi, amekuwa mpya. Jana ni miongoni mwa mchezaji ambaye ametupa burudani ya kutosha kabisa, na ndio mchezaji ambaye tumeumia kuona dakika 3 zikiongezwa. Kwa sababu ni kosa la kisheria na ili bodi ya ligi inabidi ingilie kati kuiongeza Simba dakika 3, japokuwa kule CAF waliongeza 9, nikaona nyingi.
Yeye unasema hizi tunaisha tunatoka salama.
We nikasema kabisa ni nusu saa. We wale jamaa walikuwa wanakuja kama upepo. Yaani hawataki ukipumua tu kidogo hao, ukipumua hao. Lakini all in all tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru kwa sababu timu yetu inaendelea kuimarika. Na tunaamini katika management ambayo tupo nayo. Unajua Simba ya safari hii imeanzia ubora wake kwenye swala la jezi. Hivi unajua wachezaji pia wanapata confidence wakiwa kwenye ule uzi. Yaani
Confidence ya kuonyesha performance nzuri.
yes, yani kama kuna mwaka najivunia kuwa na jezi bora kutoka kwa Jayrutty ni mwaka huu. Yaani hii sio kama nampa promo ili niokote.
Uhalisia yani.
Exactly. Wewe unaelewa. Yaani hamna kitu cha, yani hakuna. Na ndio maana unaona Simba Day ya mwaka huu 99% watu wamevaa jezi mpya.
Sahihi.
Sijui unanielewa? Kwa sababu ni jezi ambayo hata kama hutaki kuvaa inakushawishi tu uvae. Mimi kwa mara ya kwanza sasa hivi na enjoy kuvaa jezi ya Simba. Watu wengi wananifahamu kwamba mimi na jezi kidogo tuna ugomvi. Lakini ya safari hii hizi mechi mbili sijavaa kwa sababu zilikuwa chafu. Kwa sababu nimefanya kama nguo ya kushindia sasa. Muda wote nipo nayo. Inabidi sasa hapa hata tajiri aniongeze jezi kidogo. Kwa sababu sasa hivi na jana nimezifua lakini imebidi nikodi mabodyguard.
Kuzilinda.
Nimesema jamani, Uswahilini kwetu kule.
Unaweza kukuta zimeondoka.
Dakika sifuri watu nimemwambia leo nifulia, wewe mimi sifui. Fanya unavyofanya.
Ziwe salama.
Waibe nguo zote ila hizi jezi. Yaani zikiibiwa nakupa kesi ya kuhujumu uchumi.
Amfuadi kazi anayo.
Lakini all in all tunashukuru Mwenyezi Mungu. Pia tunampa hongera Matola, ni mwalimu msaidizi lakini anaonyesha ni kwa namna gani. Jana nimemuona mtu anaitwa Semfuko. Yes, amepewa nafasi. Namna ambavyo amepewa nafasi, mimi baada ya kupata zile goli 3 macho yangu yakaya namtazama, nikasema yes, huyu ni mali, kwa sababu miongoni mwa mchezaji ambaye alitunyima ubingwa msimu uliopita ni yule bwana Semfuko pale katikati.
Posti.
Yes, alifanya balaa zito kweli kweli. Na hii ni fursa kwetu. Unajua sisi mashabiki, ukitufurahisha tutafurahi, tutaenjoy. Ukitufanyia kitu kizuri tutakusifia. Ukituzingua pia tutakwambia kwamba umetukosea, unapaswa ujirekebishe.
Kwa hiyo nampa hongera Selemani Matola kwa sababu amewaamini vijana ambao hawakupata nafasi. Unamuona Abraham Morris. Yes. Yule ni Luis Miquissone wa nne. Yes, aliyechangamka. Yaani mzimu wa Luis Miquissone umeingia kwa Morris Abraham. Tena umeingia mara nne double. Sijui unanielewa?
Kuelewa?
Yaani safari hii tukienda kuiangalia Simba, kwanza tunaenda kufurahi, tunaenda kuburudika na tunaenda kuenjoy. Ukitaka kuenjoy, kuona visigino, kuona watu wanavyopigwa matobo, kijitu kinapita katikati kama Musa alivyopita katikati ya bahari, muangalie Budo. Sijui unanielewa?
Hatari.
Yes. Ukitaka kufurahi namna ambavyo watu wanalambishwa nyasi, muangalie Morris Abraham. Ukitaka kutoka na furaha uwanjani, ukamilishe sasa furaha yako, muangalie Selemani Mwalimu, muangalie Soa, muangalie mshambuliaji wetu anaitwa nani yule mwingine? Mukwala. Wale ndo wanaikamilisha furaha ya Simba. Lakini pia ukitaka kuona assist za maana, ukitaka kuona mpigaji faulu wa hatari, muangalie Neo Maema. Sio, unanielewa?
Hatari.
Ukitaka kuona namna ambavyo washambuliaji wanazimwa kwa mara tatu, yani mtu anazima washambuliaji wawili kwa mara moja, muangalie Rushen huyo Loki, tumuite Loki, tusisumuke sana, shule hajatupeleka. Bwana Loki, muangalie namna handsome boy, mdogo, akili, uzoefu, ufungaji.
Ana hatari.
Mpaka sasa hivi bwana Roki ndio mchezaji pekee ambaye ndio beki pekee ambaye mpaka sasa hivi katika timu ya nyuma mwiko wamemzidi goli. Timu nzima imefunga magoli matatu, wamezidiwa na yani Derek ana goli mbili. Yani Yanga wamemzidi goli hili moja.
Mchezaji mmoja. Unazungumzia mchezaji.
Mmoja tu, sio timu, mmoja peke yake. Bwana Roki, mimi nitamuita Roki tu, atanisamee kama nitakuwa nakosea. Jina yenyewe gumu. Wachezaji wenyewe wenzio walikuwa wanashindwa kuliita jina lake. Mimi nitaweza. Kwa nini tusumbuane? Roki linamtosha. Sijui unanielewa? Ehe. Kwa hiyo unaweza ukaona bwana Roki ndio mchezaji pekee tena beki ambaye mpaka sasa hivi amezidiwa goli moja na nyuma mwiko. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Hii Simba usipofungwa na Mukwala utafungwa na Chamou Karaboue Inspector. Alafu hapo kwa Inspector kuna mtu anaitwa Wilson Nangu, anakaba mpaka dhambi.
Na balaa hili.
Bado hajaingia. Yaani safari hii tuna
Bado hawajaingia vizuri kwenye mfumo.
yaani safari kila mtu atacheza. Kila mtu atacheza. Na si
Sasa hapo sitategemea na kocha kama atakuja hata waelewa.
unatuona sisi? Unatuona nani asimuelewe?
Kocha kama atakuja kama hata wapa
Uzuri sisi mashabiki wa Simba hatucheki na wowote. Kocha kama hautamchezesha Selemani Mwalimu, kama hautamchezesha mchezaji ambaye sisi tunaamini huyu atatupa matokeo, achague.
achague.
Waingie kwenye mfumo yeye kocha aingie kwenye mfumo wa wachezaji, ama wachezaji waingie kwenye mfumo wake. Au yeye achague kuondoka. Kwa sababu sisi tumeanza na Simba yetu inakuja. Sisi tumezoea raha na tumezikosa. Jana tumeangalia mpira ambao kwa muda mrefu hatujauona. Na ile ni asilimia chache tu ya Simba ambayo ya asali na maziwa ya msimu huu. Hii ni Ubaya Ubwela season 2. Kwa hiyo binafsi tuna furaha na hakuna yoyote wa kuiondoa furaha yetu. Na mtu asitutishe kwa chochote, kwa sababu
Okay, mtu asiwatishe wakati mnataka kwamba yule asiondoke ili mkutane naye.
asi mzuri nani? Foili. Kocha Foili. Sasa haya Foili wa watu ana ubaya gani? Haya tuambie wewe, kocha Foili ana ubaya gani? Bwana Foili kaifunga Simba.
Umesikia vilio kule Mbeya.
Bwana Foili kaifunga Simba. Haya sasa unataka Foili akamuonyeshe namna mchezaji yule. Foili anaambia pigeni mbele, wao wanapiga tu tikitaka humo ndani.
Afanyeje?
Anawapiga, kuna wachezaji wake. Na uzuri Foili anafundisha mpaka namna kupiga karate. Si unaona mabeki wake sasa hivi wanapiga mpaka karate. Wewe tulia kwanza. Wanapiga mpaka karate. Ah, tulia bwana. Wanapiga mpaka karate sasa hivi. Wewe hujaona karate ya juzi ya bwana Sergeant?
Umeona?
Wewe huoni kwamba Foili ni mtu wa maana? Ukizidiwa
Ana kitu.
ana kitu, asiondoke. Tunamuombea dua, na kama wakimuondoa kwa lazima, hayo yatakuwa ni maandamano yasiyoumiza. Sababu sisi tutaandamana. Wewe kocha hajafungwa mechi yoyote, ameifunga Simba, si ndio? Ameshinda mechi zote. Haya, Foili wa watu wana shida gani?
Ile sare ile ndio shida ile.
Sasa sare wao ulitaka bwana Folz akacheze. Folz anafanya na mfumo wake ni mfumo wa dunia.
Mifumo icheze, mifumo icheze. Mzuri.
Kocha Folz mfumo wake ni mfumo wa dunia, ndio maana sisi tunang'ang'ana yule bwana asiguswe.
Sasa mnavyong'ang'ania kwamba asiguswe ndivyo mnavyoweka watu hawakai na amani.
Sasa
Kwamba kwa nini ang'ang'ania abaki?
kwa sababu ni kocha mzuri.
Kwa nini mnawapambania?
Kwa sababu hana hatia sasa, na sisi waungwana.
Toka lini mkawapambania watani wenu?
Sisi mbona mara nyingi tu sisi waungwana.
Kinawashtua hicho.
Folz abaki na asiguswe na yoyote kwa sababu hana kosa lolote. Sijui umenielewa? Mimi kwanza napenda namna ambavyo anafanya substitution. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Substitution za Kiulaya zile. Umeelewa? Namna ambavyo mfumo timu inacheza kimfumo, kimuunganiko. Bwana, Folz ana hatari. Haya, Folz kosa lake ni nini? Bwana Folz toka aje hapa da.
Mmemuonea.
Yule lazima Oktoba atiki, sio atoke atiki. Folz asiguswe kwa sababu ni kocha mzuri. Yule kocha wa hadhi ya kufundisha Argentina huko, kufundisha Madrid, PSG.
Mbona nyie hamumuhitaji? Kama nyie hamna kocha.
Sasa Matola yupo. Si yupo na tunacheza, tunashinda, tunafurahi. Sisi shida iko hapa. Wale wana mkataba naye, kwa nini sisi tuharibu kazi ya watu? Wale wana mkataba naye, aendelee kubaki, si umenielewa? Kwa hiyo wasimpakazie kimavi baba wa watu. Hana kosa lolote. Mechi ameshinda zote, si umenielewa? Na mechi ambao waga wanatamba sana ni ya kumfunga Simba. Sisi tumeshasema watufunge, wakichoka watatuacha.
Mpo tayari?
Ahami mtu hapa. Watufunge wakichoka watatuacha, ila Folz asiguswe. Kocha mzuri, kocha wa viwango, kocha wa dunia.
Okay.
Una mfuko.
Mbona kama unasema sio kweli?
Sio kweli vipi? Haya.
Mimi nimefuatilia kwenye
Mimi nakuuliza maswali ya msingi. Bwana Folz toka aje hapa, amefungwa mechi gani?
hajafungwa ila ameruhusu kama magoli mawili tu kwenye mechi zake hizo mbili.
Karuhusu tu magoli mawili. Hajafungwa.
Hajafungwa, ni kwamba tu ana sare hiyo bado.
Maana yake hajaguswa na hiyo sare. Haya, shida ya huyo Folz ni nini hapo?
Mpira utembei. Yaani ile gusa achia ile wanasema hawaioni.
Gusa achia imeachiwa vipi bwana? Sasa hivi imeongezeka. Gusa achia baki nyumbani. Gusa achia shona sare. Folz hana shida. Sasa Folz unataka akamshika yule mchezaji wao mwenye jina la Mizizi. Kuna mchezaji wao ana jina la Mizizi afu ni forward. Anarukaruka tu kama mwehu huko uwanjani. Utaka
Au bado hawajaungana.
haya waungane vipi? Bora hata sisi tukisema hatujaungana ni sawa.
Yaani mpate muunganiko mzuri.
Waungane vipi? Wale waungane vipi? Sisi beki ya nyuma, full back zetu, Mlingo ni mpya. Bwana Roki ni mpya. Pale kuna Shamu na alikuwepo pamoja na Shomari Kapombe. Haya, ukija hapa katikati kuna
Kamara kuna muda
yule wetu ni nani yule? Conte Kante.
kwa kwenu
Conte. Kuna bwana Conte, kuna bwana nani huyu? Huyu Kagoma katikati pale. Sijui unanielewa vizuri. Alafu pembeni kuna Morris Abraham, ni mpya huyo. Kante mpya, Morris ni mpya huyo. Umenielewa? Wachezaji wangapi hao? Wanne wapya. Nyuma wawili, mbele pale katikati wawili. Morris pamoja na bwana Kante. Kante Kanta, Kanta. Huyo huyo. Huyo huyo. Yule wao ni container. Sijui umenielewa? Haya, tuje pembeni. Pembeni anacheza Morris na Kidi Sawala sometime. Haya. Mbele kuna Soa, kuna Mwalimu. Sijui unanielewa? Haya. Unataka nini?
takriban wachezaji 7 hivi 6 ambao wapya tayari mfumo umeshawakubali.
Wameingia kwenye yes, wanaanza. Sasa sisi si bora tuseme ndo tunataka muunganiko.
Ndio mna sababu ya kuzungumza.
Wao wana sababu gani? Ili balaa wasimzushie bwana Folz. Hahusiki na ni kosa la jinai kusema Folz aondoke.
Sasa kosa liko wapi?
Hakuna kosa. Wao wenyewe ndo
Fresh.
si waseme tu pila gimbi liendelee.
Kuna makundi kule, kuna kimataifa wanahitaji kufika kwenye hatua ya finali.
Na tunataka tumuone bwana Folz akipeleka timu yake hatua ya makundi ya klabu bingwa.
Tabasamu hilo pia linatisha.
Kocha wa maana yule, acheki na wowote. Sema sometimes ukimwangalia kwa mbali hivi unaweza kusema winga kama Cox.
Kocha mwenyewe kama ana hofu fulani hivi.
Yule mwamba. Oh, ni mtu kanuna.
Kucheka kwake yani kuwatisha.
Yupo kazini, kazi kazi. Na wamemkalia kikao, lakini mwamba akasema stoki. Labda mnipe hela zangu ndo niondoke.
Imekuwa hivyo.
Lakini alivyokuja kuna mchambuzi anaitwa Hans. Hans alisema kocha mdogo, uwezo mkubwa. Akapiga na ile the coaching is an disturbance.
Kuelezea kiundani.
Yeah, is bowling to the experience of football, but is the coach is part of the murdering is yeah, the younger is be hatari hatari. Is say Bwana Hans Raphael, the coach is new bala in NBC.
Haijaisha hata miezi miwili.
Hans Raphael si alisema hivyo? The coaching is come with the younger, is ifanyaring Yanga, is balaa jipya NBC. Yeah, ikasema kwenye posti yake amemsifia kwamba ana experience, kijana mdogo, kazi yake ina muda wa miaka 8. Kwa hiyo akamalizia pale ile NMB yake ndo inakili is balaa jipya NBC.
Hicho ndio kikumbuka zaidi. Lakini leo tena yeye mwenyewe akizungumza tu amebadilika tena.
Yule bwana yule mnafiki yule.
Ana makini sana.
Yule hatari sana.
Una
Yule ndo alituaminisha yule. Hivi imagine eti mchezaji wao anaitwa Washawasha. Mchezaji anaitwa Washawasha, unataka afanye nini uwanjani kama sio kukimbia kimbia tu? Wanaona mchezaji wao anaitwa Kwaumwe Kaumwa. Anarasa hivi. Yi. Sijaona kitu amefanya yule baba. Huyo. Yule bwana Hans alisema ikuwa sisi hapa Maema alivyokosea. Tena Simba Day. Akamwandika hapa hamna kitu. Sijaona chochote. Haya, akaja bwana Ecua. The player is part of the murdering, is prove the people to the fire, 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 fire. Hey, you are msauring Mayele. Ansi huyo. Anapenda kuweka na Kiingereza.
mnafuatilia sana kumwangalia.
Yaani mimi uzuri risiti zake tunazo. Haya, kuna yule mwingine anaitwa mfupi hivi. Somebody. Wachezaji wao na mfupi hivi.
Wa nje. Anacheza eneo gani?
Mbele mfupi hivi. Ametoka mimi kama siku moja.
Au Boeli.
Yes, boy. Yande Boeli huyo ana jina la mizizi ya miwa. Huyo namjua. Huyo si mrefu hivi. Kuna yule mwingine mfupi anaitwa huyo, anakwambia tuliandikiwa makala saa 8 usiku.
Toka timu gani?
Yule nafikiri sijui ni ASEC Mimosas. Yule ndo alisema mrisi wa Aziz Ki.
Sio Dumbia.
Hey, huyo Bwana Dumbia. Ya, Dumbia ndo mtu Ansari.
Anavaa jezi namba 8.
Hey, huyo. Ansi alimwandika yule bwana makala saa 8 usiku. The Dumbia is the big player.
Lakini kwani huoni hatari lake?
Is nini? Uhatari wake uko wapi sasa? Yaani kwa nini ana uhatari? Mimi sijaona.
Au bado muda?
Labda tuwape muda. Lakini kwetu sisi ni wabaya, wasipewe muda. Kwa hiyo bwana Hans, hebu punguza shobo. Kuna wakati yeye mwenyewe naona
Kama ni mzuri ataonekana tu.
yes, mpira si mchezo wa watu, kwa nini mapenzi haya kwamba yanafanywa chumbani? Unachezwa hadharani, watu tunauona. Wewe unakuja kutuandikia vitu kwa wachezaji wetu, the Maema is not ona chochote. Alafu wa kwao the boy is pata the muda, isifanya the big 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 ni big nini?
Okay, kinyooshe basi Kiingereza kinyooshe.
Mimi hajanipeleka shule bwana. Asinisumbue, lakini mimi anakera. Kuna wakati anaondoa ule professional. Na miongoni mwa watu ambao wamewafanya waandishi ambao wakasome ni yule bwana. Yaani sometimes mwenyewe anajionea aibu. Huu unafiki. Sawa, tunajua unapata posho. Basi balance shobo. Kwa nini wachezaji wetu sisi ni wabaya hawafai? Wakicheza wakule the people isipewa muda ring. Kwa hiyo kwa kwetu sisi ndio wasipewe muda. Maema jana akatoa bonge la assist.
Assist imetoka South Africa imeenda kwa South Africa chuma. Watu tunainua mikono, hey, tunashangilia. Raha hizi.
Tutegemee nini sasa kwa namna ambavyo umeiona Simba yenu? Tumalizie.
Nafikiri tuendelee kuomba dua. Wachawi ni wengi, wabaya ni wengi, tunafuatiliwa sana. Hii furaha tuliokuwa nayo watu hawaipendi.
Wataki.
Wanataka watu waone tunaumia. Ukuta ni simu ya hela hii.
Nalia, ina maana ni nyie tu kila siku wakulia.
Eti tumelia. Tumeteseka. Lakini tunawaombea dua wachezaji wetu. Mwenyezi Mungu awape afya njema, awalinde na visokoro kwinyo, awalinde na mabalaa, watu wenye husda, watu wenye roho mbaya, watu ambao wanataka sisi tufarakane na tugombane, tusiwe na ile nadharia ya nguvu moja. Mwenyezi Mungu, nenda kawapige radi ya kwenye uso, kawanyong'onyeze, kawatie haya, waone aibu. Sisi wana Simba tuendelee kupendana, tuendelee kuwa na umoja, tushirikiane, viongozi na wachezaji, viongozi na wanachama. Mwenyezi Mungu, ilinde Simba yetu. Hii ndio furaha yetu, haya ndio maisha yetu. Arabi, tunakuomba, tunajua kuna watu roho zao ni mbaya, hawatutakii mema. Tusaidie safari hii Mwenyezi Mungu, tufike malengo yetu. Lakini pia Mungu, lakini pia Baba, tunakuomba Bwana Folz asiondoke, kwa sababu ni kocha bora, anaweza kuchezesha hata Argentina, anaweza kuchezesha hata Real Madrid. Baba, tunakuomba Baba, Bwana Folz asiondoke Baba, tunakuomba tusaidie dua yetu uifike. Yule kocha ni kocha wa dunia, wanamuandama bure, kocha wanamtia ubaya bure, kocha kashinda mechi zote, wanasema aondoke. Hata aondokaje? Kama mlienda Mbeya, hata kama mlikosa matokeo, si mlirudi na mchele na viazi? Shida la Bwana Folz iko wapi? Baba, pokea dua zetu. Sisi wana Simba tunajua wao wana watu, sisi tuna Mungu.
Amen.
Insha Allah.
Shukrani sana King.
Asante sana.